Uliposema kwamba kwenye ukurasa wa 11 hapa alipozungumza kwamba katika kutatua kero za muungano vikao vimefanyika baina ya serikali ya muungano na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ili kuweza kutatua changamoto katika masuala hayo, hususan masuala ya fedha, biashara, ajira katika taasisi za muungano. Lakini pia akaendelea kwamba wamekutana na kuzungumza katika sekta zinazohusu fedha, biashara, viwanda, uwekezaji, ujenzi, uchukuzi, mali ya asili na utalii. Mheshimiwa, kama haya yamezungumzwa na kero za muungano zimeanza karne na karne, ni lipi ambalo limepatiwa ufunguzi katika haya? Hakuna hata moja. Mfano mzuri ni juzi tu mawaziri na kamati zao za viwanda wa Zanzibar na Watanganyika hapa wamekutana, wameshindwa kutatua tatizo la sukari. Kuna tani 460,000 Zanzibar za sukari zinataka kuuzwa, serikali ya muungano imekataa. Lakini wakati inakataa kununua sukari ya Zanzibar, serikali hii inaenda kuagiza sukari Brazil. Ndugu zetu wa damu, ndugu zetu ambao tumeungana, hawawezi kununua sukari kutoka serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wanaenda kununua sukari Brazil. Kisingizio eti ukinunua sukari ya Zanzibar wataagiza sukari kutoka nje na badala yake watachanganya wauze Tanganyika. Hivi hata kama ni hivyo, iwe kweli ni hivyo, kwani kuna ubaya gani kununua hiyo wakati unaangalia we ile market price tu? Kama bei ya Brazil na bei ya Zanzibar ni sawa, kuna ubaya gani? Lakini lengo ya hili si kweli kama hapa hotuba ilivyoeleza kwamba wana nia ya kutatua, lakini lengo lake ni kuikandamiza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar isiwe na mapato yake ya ndani. Hili ndio lengo, kwa sababu muangalie market price. Kwa nini usinunue sukari? Mbona sukari inayotengenezwa Mtibwa mnanunua wakati kile ni kiwanda vile vile ambacho kinatokana na kiwanda cha sukari cha Zanzibar? Sasa hii kwa nini mununue mtoto halali lakini mama haramu? Kwa nini? Kwa hiyo lengo hapa ya hii hakuna lengo la kutatua kero ya muungano, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba Zanzibar haipati mapato. Matokeo yake nini?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Matokeo yake, kaa chini wewe, acha kelele hapo.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Matokeo yake Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Yusuf, tafadhali subiri. Mheshimiwa Kesi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa taarifa mzungumzaji. Alalamika sukari ya Zanzibar. Hii sukari ya Zanzibar haiwatoshi hata Wazanzibar wenyewe. Wanataka kufanya huku bara ndio dampo ya kupitisha mali ya magendo kutoka Zanzibar. Nampa taarifa tu mzungumzaji ajue hilo. Sukari ya Zanzibar haiwatoshi Wazanzibari. Leo wanaagiza sukari ya magendo ili kwa hapa sisi tuwe ndio dampo la watu wa Zanzibar, wafanyabiashara wa Zanzibar. Haikubaliki mheshimiwa.
Mheshimiwa Yusuf.
mie mheshimiwa, mwongozo wake wala siusikilizi, kwa sababu hata masuala ya biashara hajui, wala hiyo Zanzibar haijui. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama suala sukari ya Zanzibar haiwatoshi Wazanzibari wenyewe, anajuaje yeye?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee, wasinipotezee muda wangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kiwanda cha Mahonda kina uwezo wa kuzalisha tani 8,000 tu kwa mwaka, wakati mahitaji ya Zanzibar peke yake ni tani 17,000 mpaka tani 20,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa ajielekeze kwenye hoja kuliko kupotosha taifa kwamba Tanzania bara haitaki kununua sukari kutoka Zanzibar. Sukari Zanzibar bado kuna upungufu wa zaidi ya tani 9,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuweka rekodi sawasawa na mzungumzaji abadilishe hoja yake.
Mheshimiwa Yusuf.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri na kuheshimu sana. Unajua fedha, hujui biashara. Kwa nini mnaagizia mitumba wakati mnazalisha pamba hapa Tanzania na inawatosha kuzalisha nyie? Njoo kwenye biashara tukufundishe biashara, we ni mtu wa fedha. Nachosema mheshimiwa, hata kama sie tunaagiza sukari kutoka nje, tunaiuzia Tanganyika, muangalie market price. Ikiwa market price ni sawa, kwa nini msinunue Zanzibar mkanunue sukari Brazil wakati Zanzibar ipo imejaa kwa magodown?
Hii ndio hoja yangu. Kwa hiyo lengo ni kuikandamiza Zanzibar isipate mapato yake kiuchumi. Kwa hiyo ajenda hii iliyozungumzwa hapa kwamba mnakaa SMZ na SMT kuzungumzia kero za muungano haina ukweli wowote, na lengo lake hii ni kuikandamiza Zanzibar isipate maendeleo kiuchumi. Matokeo yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Serikali ya Zanzibar sasa hivi imestack na wanailazimisha ZRB kukusanya mapato ya milioni 200 kila mwezi kutokana kwenye vyombo vya moto tu. Hivi Zanzibar kuna magari mangapi, mavespa mangapi, mapikipiki mangapi ambayo watatozwa fine wapate milioni 200? Matokeo yake kuwa na chombo cha moto Zanzibar sasa hivi ni laana. Ndugu zetu wa damu hawa kuinunua sukari ya Zanzibar hawataki, magodauni yamejaa pale. Mheshimiwa, swali la pili amezungumzia hapa katika ukurasa wa 17 na ukurasa wa 18 kwamba msajili wa vyama anasimamia vizuri suala la demokrasia ya vyama vingi ili iimarike. Mimi siamini katika hili, na naamini kama msajili wa vyama ndiye anayeua vyama vya siasa hapa Tanzania na hususan vyama vya upinzani. Leo hii msajili wa vyama anaiandikia Chadema kwamba wajieleze kwa nini asikifute kwa sababu wameandamana. Kwani kuandamana haramu kwa mujibu wa katiba ya Tanzania? Sasa yeye badala ya kusimamia vyama vikaenda mbele, yeye ndio anavikandamiza vyama. Chadema amewafanya hivyo, CUF amepandikiza mgogoro yeye mwenyewe. CUF haina mgogoro, yeye ndiye anayesababisha mgogoro huu.
Kwenye hoja tafadhali Mheshimiwa Waziri.
Narudi kwenye hoja kwamba msajili huyu kamuandikia barua Lipumba kwamba hatatoa ruzuku kwa sababu chama kina mgogoro. Akamuandikia barua hiyo hiyo Seif Shariff Hamad kwamba hatatoa ruzuku kwa sababu chama kina mgogoro. Kwa nini leo msajili huyu anarudi anampa Ibrahim Lipumba zaidi ya bilioni 1.3 pesa za ruzuku wakati alishaandika kwa maandishi kama hatoi? Sasa hiyo ni nini? Kwa hiyo hajengi siasa za vyama na badala yake anaua vyama, na lazima tumwambie,
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa kifungu cha 68(8) kumpa taarifa anayechangia. Msajili wa vyama vya siasa ana haki kikatiba ya kuangalia namna ya kutoa ruzuku ifanye kazi ya chama. Msajili ya chama ya vyama vya siasa anapokea barua kutoka kwenye chama system, kwa maana ya chama taasisi, sio kwa mtu binafsi ambaye sio kiongozi wa chama. Msajili wa vyama vya siasa aliandikiwa barua na uongozi wa chama cha wananchi CUF kuomba atoe ruzuku ili chama kiweze kushiriki kwenye chaguzi ambazo zimetangazwa na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha Mheshimiwa msajili wa siasa kutoa ruzuku kwa chama cha wananchi CUF ni haki, kwa sababu kazi ya ruzuku ni kujenga chama ndani ya CUF na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoa anayeendelea kuchangia akasome vizuri sheria ya vyama vya siasa, akasome vizuri majukumu ya msajili wa vyama vya siasa, akasome vizuri katiba ya chama aweze kuchangia sasa na weledi. Asante.
Mimi nimesema unafiki.
Mheshimiwa Yusuf, naomba umalizie hoja yako.
Nilichokisema mimi ni kuandika barua yeye mwenyewe halafu akarudi akatoa pesa. Kama aliandikiwa barua, kwa nini asirudishe barua zake? Yeye mwenyewe ndio alisema. Mimi nazungumzia hoja yake mwenyewe, maandishi yake mwenyewe, sijazungumzia sheria mimi.
Mheshimiwa Yusuf, muda wako umekwisha, nashukuru, asante.
Muda wangu haujaisha Mheshimiwa Mwenyekiti, unaniba.
Tunaendelea na
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.